Majamaa, mambo yanazidi kuchemka kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii, na hivi sasa Wakenya wamekuwa kingoja sana kuweza kusikia ex girlfriend wake Oga Obinna Liz Kawira atasema nini, na hii ni baada ya Oga Obinna kwenda mbele na kuweza kumwanika kweli kweli, na akaweza kudokeza kwamba mwanadada aliweza kumfanya yeye akapitia maisha magumu na at some point akaweza kuchukia kudate tena. Na hii ni baada ya Oga Obinna kudokeza kwamba eti wakati ambapo waliweza kutengana na huyu mwanadada alienda mbele na kuweza kumwekelea madai ya uongo ambayo alifanya akatafutwa hii Nairobi na DCI kama mwizi, hata hakuwa anakaa na amani. Na hii ni baada ya kutengana naye Liz Kawira alienda mbele na kuweka madai ya uongo eti Oga Obinna alitoweka na pesa zake mamilioni ya pesa pale, na akaweza kudokeza kwamba eti Oga Obinna akiwa pamoja na PA wake Omosh na technical team ya kwake waliweza kufika pale manyumbani mwake pale Kileleshwa na wakaweza kuharibu mali za kwake pale ambayo inagharimu mamilioni ya pesa. Na pia hau mwanadada aliweza kudisclose kwamba huo ni mwaka uliopita kwamba yeye ndiye amekuwa akisponsor lifestyle yake Oga Obinna, kitu ambacho Oga Obinna alienda mbele na kuweza kuclarify na kusema kwamba huyu mwanadada alikuwa ex girlfriend wa kwake na hakuna kitu ati alikuwa mama wa kwake. Na pia Oga Obinna akaenda mbele na kuweza kutoa screenshot ambazo zinaonyesha kwamba alikuwa akimsaidia mwanadada kama girlfriend na boyfriend, na kuna wakati ambapo alikuwa na shida ya 1.8 million, na hii ni kwa sababu gari lake lilikuwa almost kwa auction ama kuchukuliwa pale, ikamfanya Oga Obinna kwenda kwenye benki ya kwake akatoa 1.9 million na akaweza kumtumia 1.8 million, akabaki na so moja 100K ya mfuko pale. Na pia Oga Obinna aliweza kudisclose kwamba wakati ambapo walitengana na Liz Kawira alimwachia kila kitu pale, akamwachia nyumba ambayo ilikuwa fully furnished, na pia akamwachia gari la kwake V8, na hata akasema kwamba alikuwa almost achukue hili gari lake ambalo ni KDP 666 pale, na akaweza kusema kwamba kitu ambacho kiliweza kufanya yeye akabaki na hili gari ni kwa sababu alikuwa akidrive hiyo gari. Na pia akaenda kumwanika kweli kweli na kuonyesha kwamba huyo ex girlfriend wa kwake hakuwa mzuri kabisa, ni kwa sababu alisema kwamba kuna wakati ambapo waliongea dhidi ya kuadopt watoto wawili ambao Oga Obinna muadopt na ni wake Rosie na Chantel pale, akasema kwamba Liz Kawira alipinga that idea kabisa na ikaweza kulete sintofahamu katika relationship ya kwao. Na pia aliweza kumwanika pia na kusema kwamba ati mwaka uliopita mwezi wa Septemba pale aliona Baby Demo FB alikuwa akiteseka sana kufika pale katika studio za kwake kwa kishoot weekly show, na akaweza kuona kwamba ni vyema kabisa aweze kumnunulia gari pale, lakini huyu mwanadada akapinga hilo opinion ya Oga Obinna, na akasema kwamba hizo pesa ambazo anataka kuharibu kwa baby anafaa kuzitumia mali kwingine, lakini Oga Obinna akaenda mbele na kumnunulia Demo FB gari, na ikawa ni kizungumkuti katika relationship ya kwao. Na Oga Obinna amekuwa akiexpose mwanadada kabisa, na hii ni baada ya huyu mwanadada kushtakiwa pale kwa madai kwamba amekuwa akikopa watu mihela lakini kurudisha inakuwa ni matanga. Na hii ni baada ya close friend wa kwake aliweza kumexpose pale na kuweza kuongea na Oga Obinna ndiposa aweze kumsaidia asikuwe kwa ngori ambayo Liz Kawira ako nayo saa hii. Na akadiscuss kwamba amekuwa akimkopesha Liz Kawira takriban ya 700,000 hapo hivyo na hajamrudishia, na the only amount aliweza kumpa pale ni 1K, na akasema hizo zingine hana hatarudisha, na ndiposa ikaweza kupelekea Oga Obinna kuingilia kati na kuanza kumwanika huyu ex wa kwake ambaye alikuwa hapo awali ameongea madai ya uongo. Na hivi leo huyu mwanadada amewashangaza wengi baada ya kwenda mbele na kuweza kushare ujumbe fulani kwenye Insta stories za kwake, ujumbe ambao unaonyesha ni kana kwamba hatishwi na kuanikwa kwake pale. Alisema hivi: "Find happiness on your own terms. No one on the outside cares Trust me, no one cares. It's only a few people who actually do. The smallest circle, small, very small. Leave the world alone and find your happiness. I am on my own terms. Sorry. Anasema kwamba ye ako on her own terms na hajarishwi na kitu chochote pale. Na pia akaenda mbele na kuweza kushare ujumbe fulani, hatujui kana kwamba ujumbe uko directed to Oga Obinna ama uko directed to somebody else, wakati ambapo alisema hivi, please leave my late brother alone, he is resting in peace, now you have my attention. Hatujui ni nani hapa anasema kwamba ameweza ku attract attention ya kwake, either kama ni Oga Obinna ama ni mtu yeyote pale. Guys, that's all for today, na kama ni mgeni kwenye channel ya kwangu, tafadhali subscribe pale na usahau kuweka notification bell, ndiposa ni kuachilia video unakuwa kwanza kuitazama pale.